Ni rafiki sana wa vyombo vya habari wa muda mrefu, lakini katika tasnia ya taaluma sasa nafungua ukurasa mpya wa kuendeleza urafiki huo katika eneo la utendaji katika chama kinachotawala nchi yetu, Chama cha Mapinduzi. Kwanza niwashukuru kwa kuja kushuhudia makabidhiano rasmi kati yangu na rafiki yangu Comrade Abdul. Wengine wanamuita Abdulrahman Kinana, mimi namuita Abdul kwa sababu ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Kama alivyosema, amefanya kazi hiyo ya kunitambulisha kwa watumishi wenzangu. Pili, amenikabidhi vitendea kazi ambavyo inahitaji muda wa kutosha kuvisoma. Na tatu ni kunipongeza kwa kuteuliwa kwa vigeregere na nderemo na kikao kikubwa cha maamuzi cha chama chetu, kikao cha halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tumeshamaliza zoezi hilo. Nadhani baadaye itabidi nijifunze Humphrey mwenyeji kidogo anifundishe hata namna ya kuzungumza na vyombo vya habari masuala ya siasa ya chama tawala. Mimi nilikuwa tu ni mchambuzi, napiga nondo za sayansi ya siasa. Sasa lazima niingie msituni kujifunza namna gani naweza nikazungumza kama mzungumzaji wa chombo cha utendaji cha chama. Kwa hiyo nitaomba mniwie radhi, leo sina cha kuwaeleza zaidi ya kuwashukuru, lakini nitawaruhusu tu muulize maswali mawili matatu kama itakuwa lazima, lakini tusipoteze muda sana kwa sababu bado pia nimeachiwa kazi humo ndani. Na mambo mengine, na waahidini ushirikiano mkubwa. Tunayo idara maalum ya kutuunganisha sisi na umma kupitia vyombo vya habari na njia zingine. Tuna mkuu wa idara ambaye kwa nafasi yake ni katibu wa halmashauri kuu, cheo kikubwa. Nachowaomba mpe ushirikiano na namuelekeza aendeleze utaratibu ule wa kukiunganisha chama na wananchi, kwa sababu hiki ni chama cha wananchi kupitia kwenu. Kwa hiyo matarajio yangu makubwa sana kwamba mtatukosoa, lakini kwa nia ya kujenga, mtatushauri kwa nia ya kutuimarisha, na mtatuhoji kwa kuhitaji ufafanuzi, kwa sababu chama hiki ni chama kinachotawala nchi hii, kina sababu ya kutoa ufafanuzi wa namna kinavyotoa uongozi kwa nchi. Kwa hiyo watendaji wangu wote wapo, wote wakuu wa idara wamesikia kwamba tuna wajibu wa kushirikiana na vyombo vya habari ili vituunganishe na umma ambao ndio umetupa dhamana ya kuongoza serikali zetu mbili, serikali ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.